AL-ARBA'UWN AN-NAWAWIY 40 an-Nawawiya, 40 an-Nawawiya, 40 an-Nawawiya, 40 an-Nawawiya.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. الحديث 31 عن أبي العباس سعد بن سهل الساعدي رضي الله عنه قال: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، دلني على عمل إذا عملته أحبني الله وأحبني الناس. فقال: ازهد في الدنيا يحبك الله، وازهد فيما عند الناس يحبك الناس. Imepokewa na Abil Abbas Sa'd ibn Sahl as-Sa'idi radhiyallahu anhu, anasema alikuja mtu mmoja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ya Rasulallah, dullani ala amalin idha amiltuhu ahabbani Allah, nifahamishe amali ambayo nikiifanya Allah atanipenda, wa ahabbani annas, na watu pia watanipenda. Faqal, Mtume akamwambia, izhad fi dunya yuhibbaka nnas, ipe mgongo dunia, yuhibbaka Allah, Allah atakupenda. Izhad fi dunya yuhibbaka Allah, ipe mgongo dunia, Allah atakupenda. Wazhad fima inda nnas yuhibbaka nnas, na vipe mgongo vilivyo kwa watu, watu watakupenda. Wazhad fima inda nnas yuhibbaka nnas, vipe mgongo vilivyo kwa watu, watu watakupenda. Hadithun hasan, rawahu Ibn Majah wa ghayruhu bi asanida hasana. يقول الشيخ ابن عثيمين رحمه الله في شرح هذا الحديث: قوله جاء رجل لم يعين اسمه، لم يعين اسم هذا الرجل، لم يبين ولم يذكر، وتعيينه لا حاجة إليه، لا حاجة لنا أن نعرف اسم هذا الصحابي، ولا ينبغي أن نتكلف بإضاعة الوقت في معرفة هذا الرجل. لا ينبغي أن نتكلف بإضاعة الوقت في معرفة هذا الرجل، وهذا يأتي في أحاديث كثيرة، أحاديث كثيرة تأتي: جاء رجل، قال رجل، سأل رجل النبي صلى الله عليه وسلم، أحاديث كثيرة يأتي هذا، والصحابة كلهم عدول، فلا حاجة لنا أن نبحث عن اسم هذا الرجل، هذا الصحابي الذي سأل النبي صلى الله عليه وآله وسلم هذا السؤال. يقول: أما إذا كان يترتب على معرفته بعينه اختلاف الحكم فلا بد من معرفته. إذا كان يترتب على معرفته اختلاف الحكم هنا يجب أن نعرف هذا، لكن هذا لا يغير أي حكم، فلا حاجة لنا أن نعرف اسم هذا الصحابي. قوله دلني على عمل إذا عملته أحبني الله وأحبني الناس، يقول هذا الرجل طلب حاجتين عظيمتين، طلب من الرسول حاجتين عظيمتين، أولاهما محبة الله عز وجل، كيف يحصل على محبة الله عز وجل؟ والثانية محبة الناس، كيف يحصل على محبة الناس وكيف الناس يحبونه، ما العمل الذي إذا عمله الناس سيحبونه؟ فدله النبي صلى الله عليه وسلم على عمل معين محدد. Allah akamfahamisha amali hiyo maalumu ambayo akiifanya Allah atampenda na watu pia watampenda. Faqala izhad fi dunya yuhibbaka Allah, ipe mgongo dunia Allah atakupenda. Wazuhdu fi dunya arraghbatu anha, kuipa mgongo dunia nini? Ni kuichukia. Wazuhdu fi dunya arraghbatu anha, ni kuichukia. Wa alla yatanawala linsanu minha illa ma yanfauhu fil akhirah, mtu asichukue katika dunia isipokuwa mambo yale ambayo yatamfaa kwa akhira. Wa huwa a'la min alwara, az-zuhd iko juu kuliko wara. Lianna alwara tarku ma yadhurru min umuri dunya, wara ni kuacha mambo ambayo yanadhuru katika mambo ya dunia, hii inaitwa wara. Wazuhdu tarku ma la yanfa'u fil akhirah, zuhud ni kuacha mambo ambayo hayana manufaa akhira, kuacha hapa ulimwenguni mambo ambayo hayana manufaa nayo akhira, hii inaitwa zuhud. Ndio kuipa mgongo dunia, yani yale mambo ambayo huna haja nayo kwa ajili ya akhira unayawacha. Wasema wazuhdu tarku ma la yanfa'u fil akhira wa tarku ma la yanfa'u a'la min tarki ma yadhurru, kuacha mambo ambayo hayana manufaa hii iko juu kuliko kuacha mambo ambayo yanadhuru. Liannahu yadkhulu fi zuhdi at-tabaqatu al-wusta allati laysa fiha dararun wala nafu. Fazahidu yatajannabu ma la yanfa'u fihi, zahid yule anajiepusha na mambo ambayo hayana manufaa kwake. Wa amma alwara fayafalu ma ubiha lahu lakin yatruku ma yadhurruhu. Wara, mtu anafanya mambo ambayo yamehalalishwa kwake, lakini anawacha mambo yanayomdhuru. Kwa hiyo kuna wara na kuna az-zuhud. Kuna zuhud na kuna wara. Zuhud ni kuacha mambo ambayo hayana manufaa akhera, hii ndiyo zuhud. Fahamu? Ama wara ni kuacha mambo yanayodhuru katika mambo ya dunia. Qauluhu sallallahu alaihi wasallam yuhibbaka Allah izhad fi dunya yuhibbaka Allah, yaqulu huwa biljazmi ala annahu jawabu izhad. Izhad fi'lu ash-sharti yahtaju ila jawabihi. Izhad fi dunya yuhibbaka Allah, فالفعل يحبك هنا مجزوم لأنه جواب الشرط، يقول هو بالجزم على أنه جواب إزهد. والدنيا هي هذه الدار التي نحن فيها، وسميت بذلك لوجهين. Dunia imeitwa jina hili kwa njia mbili. Alwajhu alawwal dunya fi zaman, walwajhu athani dunya fi almartaba. Dunia ni kitu cha chini katika zama na kitu cha chini katika daraja. Fahiya dunya fi zaman liannaha qabla al-akhirah, ni dunia niko chini katika zama kwa sababu ni kabla ya akhira. Wa dunya fi martaba liannaha duna al-akhirah bikathirin jidda, dunia katika daraja, dunia nayo iko chini kuliko akhira kwa sababu nyingi sana. Dunia iko chini kuliko akhira kwa mambo mengi sana. Qala an-nabii sallallahu alayhi wasallam, la mawdhi'u sawti ahadikum fil janna khairun min ad-dunya wa ma fiha, mahali pa kikoto cha mmoja wenu peponi ni bora kuliko dunia na vilivyo ndani yake. Mtu akipata sehemu ndogo tu peponi kiasi cha kikoto ni bora kuliko dunia yote na vilivyo ndani yake. Waqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, rak'at al-fajri khairun min ad-dunya wa ma fiha, rakaa mbili za alfajiri zile kabla sala alfajiri ni bora kuliko dunia na vilivyo ndani yake. Idhan ad-dunya laysat bishai, kwa dunia si chochote ukilinganisha na Akhira. Dunia si chochote ukilinganisha na akhira. Walidhalika la takadu tajidu annahu yamurru alayka shahr au shahran au akthar illa waqad asabta as-surur thumma aqabahu huznun, yatika sururun farahun thumma yatika huzun. Wazi? Hakadha ad-dunya, yawmun laka wa yawmun alayk, yawmun tafrah wa yawmun tahzan, hakadha ad-dunya. Ha? ولذلك يقول وما أصدق وصف الدنيا في قول الشاعر فيوم علينا ويوم لنا ويوم نساء ويوم نسر. ها؟ يوم نساء نحزن ويوم نسر نفرح. هكذا الدنيا، مصائب، ها؟ توفي كذا، توفي من، توفي من، مصائب في الدنيا، مشاكل، ها؟ مرض. إذن فيوم علينا ويوم لنا ويوم نساء ويوم نسر. قوله صلى الله عليه وسلم وازهد فيما عند الناس يحبك الناس، vipe mgongo vilivyo kwa watu, yuhibbaka الناس, الناس yuhibbunak, ay la tattali lima fi aydihim, irghab amma fi aidi nnas yuhibbaka الناس, vichukie vilivyo kwa katika mikono ya watu, watu watakupenda. Wa hadha yatadhammanu tarka suali nnas, hii inakusanya kutowaomba, kuacha kuwaomba watu. Ay alla tasala nnasa shay'a, usiwaombe watu kitu chochote. Liannaka idha saalta athqalta alaihim wa kunta daniyan safilan binisbati lahum, wewe unapoomba umewachia uzito na unakuwa ni duni, unakuwa mtu wa chini kulinganisha na wao. Fa inna alyada alulya almu'tiya khairun min alyadi sufla alakhidha, mkono wa juu ule wenye kutoa ni bora kuliko mkono wa chini unaochukua na kupokea. Min fawaidi hadha alhadith, awalan uluwu himami sahaba radiyallahu anhum, uluwu himami sahaba radiyallahu anhum, fala takadu tajidu as'ilatahum illa lima fihi khairu dunya au al-akhirah au fihima jami'a. Tajidu as'ilata as-sahaba allati yas'alunaha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fihi khairu dunya au al-akhirah, lima fihi khairu dunya au al-akhirah au fihima jami'a. وهنا سؤال: هل الصحابة رضي الله عنهم إذا سألوا مثل هذا السؤال يريدون أن يطلعوا فقط أو يريدون أن يطلعوا ويعملوا؟ الصحابة إذا سألوا أسئلة النبي صلى الله عليه وسلم هل يريدون أن يعلموا فقط أو يريدون أن يعلموا ويعملوا؟ فهمتم؟ الجواب الثاني يريدون أن يعلموا ويعملوا بما فيه من الأجوبة، بخلاف كثير من الناس اليوم، نسأل الله ألا يجعلنا منهم، يسألون ليطلعوا على الحكم فقط لا ليعملوا به. Watu wengi sasa hivi wanauliza hukumu tu ili wajue, lakini utekelezaji hakuna. Ha? Wanauliza hukumu tu, je, riba hukumu yake nini? Riba haramu eh? Ah, basi, lakini afanya riba, basi ajue tu ile jawabu, na pengine anajua jawabu, lakini hamna amal, hakuna kutekeleza. Walidhalika tajidhum yasaluna aliman thumma aliman thumma aliman hatta yastaqiru ala fatwa alalimi alladhi tuwafiqu ahwaahum. Yakulu Sheikh, watu sasa hivi wanamuuliza mwanachuoni huyu, mara enda kwa shekhe huyu, mara wauliza swali lile lile mpaka wapate yule fatwa ya mwanachuoni ambayo itawafiki zile hawa za nafsi zao. Hiyo riba itaulizwa kila shekhe, riba vipi? Mpaka mpate shekhe ambaye huyu asema riba inafaa, inafaa ikiwa kidogo kidogo, mara kwa mara hivi, Utakujenga kwanza, ujenge nyumba alafu utawacha riba, waweza. Atafuta apate shekhe huyo. Ndio walivyo watu wa kisasa wengi. Wa maa dhalik qad yastaqbilunaha binashatin وقد يستقبلونها بفتور. إذن الصحابة كانوا إذا سألوا وعلموا عملوا. فهمتم؟ نعم. ثانيا إثبات محبة الله عز وجل، أي أن الله تعالى يحب محبة حقيقية. الله سبحانه وتعالى يتصف بصفة المحبة، ولذلك ورد في القرآن والله يحب المتقين والله ولي المؤمنين. ولكن هل هي كمحبتنا لشيء؟ محبة الله مثل محبتنا؟ Kupenda kwa Allah ni kama kupenda kwetu? Aljawabu la, hatta mahabbatu llahi lana laysat kamahabbatina lillah bal hiya a'la wa a'zam. Kupenda kwa Allah si kama kupenda kwetu. Wa idha kunna al'an nash'uru bi anna asbab al-mahabba mutanawwi'a wa anna al-mahabba tattabi'u tilka al-asbab wa tatakayyafu bikayfiyatiha, fakaifa bimahabbati al-khaliq la yumkinu idrakuha. Haiwezekani kudiriki na kufahamu mahaba ya Allah subhanahu wa ta'ala muumbaji. Yaqulu Sheikh, famathalan nahnu nuhibbu al-akla wa nuhibbu min al-akli naw'an nuqaddimuhu ala naw'in, wa kadhalika yuqalu fi ash-shurbi, wa nuhibbu al-julus ila al-ashab, wa nuhibbu al-walidain, wa nuhibbu an-nisa. Fahal hadhihi al-mahabbat fi kayfiyatiha wa haqiqatiha wahida? Fahimtum? Si tunapenda kula, tunapenda kunywa, tunapenda kukaa na marafiki zetu, tunawapenda wazazi, tunapenda wanawake. Je, mahaba haya katika kaifia yake na namna yake na uhalisia wake ni moja? Inatofautiana. Fahiya takhtalif. Fayaqul famahabbatu alkhaliq azza wa jalla lana laysat kamahabbatina iyyah, Allah anavyotupenda si kama sisi tunavyompenda, bali hiya a'dhamu wa a'dham, mapenzi yake kwetu ni makubwa zaidi, lakinaha haqiqiya, ni mapenzi ya hakika. Amma ahlu at-ta'til alladhina hakamu ala Allahi biuqulihim faqalu ma aqarrathu uquluna min sifati Allahi aqararnahu wama khalafa uquluna nafainahu wama lam tuwafiqhu wa lam tukhalifuhu فأكثرهم نفاه. يقول أهل التعطيل, watu wanaoharibu sifa za Allah subhanahu wa ta'ala wanahukumu kwa akili zao, wanasema mambo ambayo akili zetu zinathibitisha katika sifa za Allah tunathibitisha, mambo ambayo akili zetu zinayapinga tunakataa. Sasa hivi sivyo, sifa za Allah hazitakii kutia mtu akili yake ha? Sifa za Allah haitakii mtu kutia akili yake, anaambiwa aamini moja kwa moja. Ni kama kuamini ghaib ha? Kama kuamini ghaib, mambo yaliyojificha, mtu anatakiwa ayaamini bila kutia maoni yake wala kutia akili yake. Huna yakulu Sheikh, fayaqulu ahlul aqli alladhina hakamu ala Allahi biuqulihim mahabbatu llahi yani ithabatahu ala al-amal. Wale wanaoingiza akili zao wakamhukumia Allah kwa akili zao, wanasema mapenzi ya Allah ina maana gani? Ina maana ithabatahu ala al-amal, ni Allah kumpa thawabu mja wake kwa amal, kwa ibada alizofanya, ndiyo mapenzi. Lakini wanaqul al-ithabatu ala al-amal alaysa min lazimiha al-mahabba, ile kumpa thawabu Allah kumpa thawabu mja wake juu ya amal, si ni katika lazimu yake ni mapenzi? Liannahu la yumkinu an yusiba ala amalin illa wa huwa yuhibbuhu, Allah hawezi kumpa mtu thawabu isipokuwa ni kwa sababu anampenda. Idhi alaqlu la yumkinu an yahkuma bi anna ahadan yusibu ala amalin wa huwa la yuhibbu alamal, alaqlu yanfi hadha. فإذا رجعنا إلى العقل صار العقل دليلا عليه، وحينئذ يجب أن نثبت المحبة بدون واسطة.
Lazima tuthibitishe mahaba ya Allah bila wasita yoyote. Fanaqulu hiya mahabbatun haqiqiyya, lakini mapenzi yake si kama mapenzi yetu. Falau ankaru almahabba waqalu inna Allaha la yuhibbu faqad kadhabu alquran. Lau wanakanusha mapenzi, wanasema kwamba Allah hapendi, wakasema kwamba Allah hapendi, hawa wamekadhibisha Qur'an, wamekadhibisha Qur'an. Lianna fi alquran wallahu yuhibbu almuttaqin wallahu yuhibbu almu'minin. Idhan naqulu inkaru haqiqati sifat in kana inkara takdhibin wa jahdin fahuwa kufr, wa in kana inkara ta'wilin fahadha fihi tafsil. Kukanusha sifa za Allah ikiwa ni kukanusha kwa kukadhibisha na kupinga ni ukafiri. Ni ukafiri kupinga sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Na ikiwa ni kukanusha kwa ta'wil, unafasiri unaleta ta'wil, hii kuna tafsiri. Awalan, in kana litawili masaghun lam yakfur, ikiwa ile ta'wili ina njia ya kufaa, hapo hata kufuru. Lakinahu khalafa tariqa salaf, lakini itakuwa amekhalif njia na manhaji ya salaf. Fayakunu bihadha li'tibari fasiqan mubtadi'a, itakuwa kwa mazingatio hayo ni fasik, ni asi, ni mzushi. Wa in kana at-ta'wilu la masagha lahu lam yuqbal minhu abada, ikiwa taawili ile haina lenye kujuzisha, hapo haitakubaliwa kabisa. Walihadha qala al-ulamau fi al-iman law qala shakhsun wallahi la ashtari al-khubza wa dhahaba washtara khubzan faqulna lahu alayka kaffara faqala la ana aradtu bil-khubzi ath-thawb fala yuqbalu minhu lianna hadha laysa lahu masaghun fi lugha. Anaelezea mfano wa kwamba taawili ambayo inajuzu na taawili ambayo haijuzu. Anasema lau mtu akisema naapa kwa Allah la ashtari alkhubza, sinunui mkate, halafu akenda akanunua ule mkate, faqulna lahu, tutamwambia alaika kafara, lazima utoe kafara. Kwa sababu gani? Kwa sababu umesema, umeapa kwamba hutanunua halafu ukanunua, na kiapo lazima mtu kama hakutekeleza lazima alipe kafara, kafaratul yamin. Akasema la, ana aradtu bil khubzi thawb, mimi nilikusudia kwa khubzi ni nguo, kwa hiyo nimenunua mkate kwa sababu nimekusudia nguo. Haitakubaliwa, lianna hadha laysa lahu masaghun fi lugha, hakuna linalojuzisha katika lugha kwamba khubzi ina maana ya thawb, khubzi ina maana ya nguo, hakuna katika lugha. Umefahamu? Kwa hiyo taawil ya sifa za Allah ikiwa ina njia ya kujuzu taawili ile inaruhusiwa au inakubalika, lakini ikiwa haina masagh, haina lolote linalojuzisha, taawili hiyo haitakubaliwa. Na ile taawili ambayo ina masagh mtu hakufuru, lakini itakuwa amefuata njia ya, amekhalif njia ya salaf, na anakuwa ni fasik na anakuwa ni mubtadi. Kwa hiyo itiqadu salaf salih wa ahli sunnati wal jamaa ithbatu jamii sifat, kuthibitisha sifa zote alizozithibitisha Allah katika Qur'ani na Mtume SAW sallam alizomthibitishia katika hadithi zake sahihi, bila ta'tilin wala tahrifin wala tamthilin wala takyif. Hii ndiyo aqida ahli sunnati wal jamaa. Walidhalika yaqulu Sheikh al-Islam fi lamiyatihi wa jami'u ayati sifati numirruha hatman kama nataqa at-tirazu al-awwal. Wa jami'u ayati sifati numirruha hatman kama nataqa at-tirazu al-awwal. Faida ya tatu, anna al-insana la haraja alayhi an yatluba mahabbata an-nas, si vibaya mtu kutaka mapenzi ya watu, ai an yuhibbuhu, watu wampende, sawaun kanu muslimin au kufara, sawa ni waislamu au ni wakafiri.
Hatta naqul la haraja alayhi an yatluba mahabbata al-kuffari lahu, lianna Allah azza wa jalla qala la yanhaakum Allah عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم. Allah hakukatazeni kwa wale ambao hawakukupigeni vita, hawakukutoeni katika dini, hawakukupigeni vita, hawakuwaueni katika dini, wala hawajakutoeni katika nchi zenu, sio vibaya kuwafanyia wema na kuwafanyia uadilifu. Wa min almalum annahu idha barrahum bilhadaya au sadaqat fasawfa yuhibbunahu. Ni katika mambo yanayojulikana kwamba Muislamu akiwafanyia wema makafiri kwa kuwapa zawadi, kwa kuwapa, hao watampenda. Fahimtu? Au adala fihim, akawafanyia uadilifu, fasawfa yuhibbunahu, watampenda. Walmahdhuru an tuhibbahum anta, jambo linaloharamishwa ni wewe Muislamu kuwapenda makafiri. Hii ni haramu. Muislamu ni haramu kumpenda kafiri, lakini wao kukupenda wewe yajuzu. Shafahamu? Wao makafiri kukupenda wewe Muislamu inafaa, bali ndio inavyotakiwa. Inavyotakiwa Waislamu wawafanyie uadilifu makafiri, ushafahamu? Wawape sadaka. Sadaka yajuzu kumpa kafiri ili nini? Ili awapende aingie katika Uislamu. Ushafahamu? Ili wale makafiri wakupendeni alafu waingie katika Uislamu. Kwa hiyo yajuzu kumpa sadaka kafiri, yajuzu kumpa zawadi kafiri, kwa maana kwamba unamvuta vuta akupende aingie katika Uislamu. Lakini wewe kumpenda kafiri, hilo jambo ni haramu. Hilo jambo ni haramu, Muislamu haijuzu kumpenda kafiri. Sawa sawa? Naam. Katika faida za hadithi hii, fadilatu zuhudi fi dunya, fadla za kuipa mgongo dunia. Wa maana zuhudi an yatruka ma la yanfauhu fil akhirah, ni kuacha yale mambo ambayo hayana manufaa yoyote katika akhira. Hii ndiyo zuhud. Walaysa zuhdu annahu la yalbasu thiyaba aljamila wala yarkabu as-sayyarati alfakhma wala annahu yataqashafu wa yakulu alkhubza bila idam wama ashbaha dhalik. La, hiyo si zuhudi. Sio kuipa mgongo dunia ni kwamba mtu asivae nguo nzuri, asipande gari nzuri, ale mkate tu bila hata kitoweo. Hiyo sio zuhudi inayotakiwa, la. Walakin yatamattau bima an'ama Allahu alayhi, mtu anatakiwa astarehe zile neema alizomneemesha Allah. Lianna Allah yuhibbu an yara athara ni'matihi ala abdihi, Allah anapenda aone athari za neema zake kwa mja wake. Allah anapomneemesha mja wake kwa mali, kwa neema, anapenda Allah kuziona zile athari za neema yake. Sio mtu una mali, una mali wewe, una uwezo, ni milionea, watembea kwa miguu kutoka hapa Kongowea mpaka Majengo kule, wenda kwa miguu. Zuhudi, hakuna cha zuhudi hiyo. Una mali, nunua gari, utembee kwa gari. Una mali, kula vizuri. Uislamu haukatazi hivyo. Hiyo sio zuhudi inayotakiwa. Shafahamu? Qul man harrama zinata Allah allati akhraja liibadihi wat-tayyibati min ar-rizq qul hiya lilladhina amanu fil hayati ad-dunya khalisatan yawm al-qiyamah. Nani anayeharamisha vyakula vizuri, vinywaji vizuri? Nani kaharamisha? Hakuna. Uislamu hauharamishi hivyo. Inayoharamishwa ni israf na kibir. Kibir, israf, hiyo inaharamishwa. Tunasema kul washrab walbas watasaddaq fi ghairi sarafin wala makhyala. Kula unachotaka, kunywa unachotaka, toa sadaka, vaa, lakini bila kufanya israf wala kufanya kibri. Kwa hiyo haiwezekani nyinyi nyumbani mnatumia kilo moja ya sima au ya mchele wapika kilo 5, alafu enda kutia kwenye pipa la mataka. Hiyo sasa ni israfu, hiyo ni haramu, unapata madhambi. Lakini haikuharamishwa kula vizuri wala kuvaa vizuri. Uislamu hauharamishi kitu hicho. Katika faida za hadithi hii, anna zuhda martabatahu au martabatuhu a'la min alwara.
Zuhud daraja yake iko juu kuliko wara. Lianna alwara tarku ma yadhurru wazuhdu tarku ma la yanfau fil akhirah. Wara ni kuacha kitu kinachodhuru na zuhudu ni kuacha kitu ambacho hakina manufaa yoyote huko akhira. Alfaida sadisa anna zuhda min asbabi mahabbati llahi azza wa jalla. Zuhud ni katika sababu za kumpenda Allah azza wa jalla, liqaulihi sallallahu alaihi wasallam izhad fi dunya yuhibbaka Allah. Wa min asbabi mahabbati llahi lilabdi wa huwa a'zamu alasbab ittiba'u nabii sallallahu alaihi wasallam. Katika sababu mtu apate mapenzi ya Allah ambayo ndiyo sababu kubwa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumfuata Mtume, kumtii Mtume, kutekeleza sunna zake. Liqaulihi ta'ala qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Alfaida sabia alhathu watarghibu fi zuhdi fima inda nnas, kuhimizwa na kupendekeshwa kuvipa mgongo vilivyo kwa watu, kuvipa mgongo vilivyo kwa watu. Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ja'alahu sababan limahabbati nnasi laka, amelifanya Mtume hili ni sababu ya watu kukupenda. Wa hadha yashmalu alla tas'ala an-nasa shay'a, hii inakusanya usiwaombe watu kitu chochote. Wa alla tatatallaa wa tu'arridha biannaka turidu kadha, usiwaombe watu kitu chochote, hapo watakupenda. Lakini kila siku ukimwona mtu 100 bana, naomba 200 kidogo, naomba 400, watu watakuchukia. Uislamu unakataza jambo la kuombaomba. Uislamu unakataza kabisa. Uislamu sio dini ya kuombaomba. Uislamu unahimiza watu wafanye kazi, kila mtu ajikimu kimaisha, sio uombeombe ndio kazi yako, mara umemfuata huu, mara umemfuata huu, mara umekwenda msikiti huu unakwenda kuomba. Hiyo mamnuu katika Uislamu. Uislamu ni dini inaamrisha kazi, fanya kazi. Unafahamu? Fa idha qudiyati salatu fantashiru fil ardh wabtaghu min fadlillah. Si kwamba Uislamu unasema watu wakae misikitini tu waswali, wakishaswali wakae hapa hapa, wakoje sala nyingine, ikimalizika sala ile wakae hapa hapa. Hapana, ukishaswali toka ukatafute kazi. Yaqulu Sheikh rahimahullah, inna suala an-nasi ma indahum la shakka annahu min asbabi izalati al-mahabba wal-mawadda. Ile kuomba watu walivyo navyo hakuna shaka kwamba ni katika sababu za kuondosha mapenzi. Lianna an-nasa yastathqiluna hadha, watu wanaona uzito jambo hili. Wayastajinuna ar-rajul wayastadhillunahu, wanamdhalilisha yule anayeomba. Waliyadu al-ulya khairun min al-yadi sufla. Hii hadithi ya Mtume. Mtume anasema mkono wa juu ni bora kuliko mkono wa chini. Mkono wa juu ni upi? Ule unaotoa. Mkono wa chini ni upi? Ule unaopokea. Kwa hiyo mkono wa juu ni bora kuliko mkono wa chini. Hii hadithi pia inahimiza mtu asiombe ombe, atoe yeye, sio kuomba. Kuomba ni katika sababu za watu kukuchukia, ama usipowaomba ile ni sababu ya watu kukupenda, sababu wewe unavipa mgongo vile walivyo navyo, huna haja navyo. Isipokuwa mtu akikupa, huambii kwamba mtu akikupa zawadi ukatae, lakini kuomba ni jambo limeharamishwa katika Uislamu.